Onyesho lililopita.
Yaani mimi nikae kabisa namtafutia hilo shughuli lako, mimi nilitafutie. Mimi namuombaga Mwenyezi Mungu kila siku anipe ninachopata kidogo kikubwa kinitoshe mimi pamoja na wewe.
Amenikosa kosa na bio na mtoto wa watu. Sio niende Msoma nikakae na rafiki zangu ndio za vijiti pamoja na mdomo wa fuu na Jamaika. Tunakaa tunagonga tu vitu. Nini?
Wewe umekuja na sufuria wewe hapa.
Endesha. Vitu vyangu vingi nimepangilia na michongo. Sio kanichukulia tu poa poa mimi hapa na michongo yangu.
Halo, wakususa na wakuondoka utakuwa wewe.
Yaani nimeanza kupata mwili, unajua?
Yaani unajisifia kabisa kupata mwili ukweni.
Sasa nataka mimi nifanyeje? Ni kama jinsi wewe ulivyopata mwili kwangu mpaka umefika kwenu una mwili.
Mwili wangu mimi nimetoka nao kwetu, usijishaue hapa.
Kwa hiyo ulikuwa au kwani ulivyotoka kwenu ulikuwa umeng'aa hivi?
Eti kung'aa kati miezi tuliokaa hapa kwetu ndo nimeng'aa. Mimi nimekuja kwetu nimepauka cheusi ti.
Mwanamke ulikuwa huna soko kama mayai ya bata. Nimekutoa kwenu umekuja kwangu, sasa hivi soko lipo unang'aa.
Afu wewe mume wangu mimi nakwambia sasa hivi mara ya mwisho. Tabia za kubishana bishana na mama acha. Tutafukuzwa, huna shilingi 10 kwenye pochi hapo. Tunaenda wapi?
Hakuna sehemu ya kwenda.
Sasa unabishana bishana naye nini? Acha tabia zako mbovu. Kule tumefukuzwa kwa sababu ya tabia zako za uwizi wa kuku. Tukirudi kule tunachomwa moto. Asa wewe ongeleshana na mama. Yule kwanza mtu mzima, wewe kabishana na mtu mzima umelingana naye yule. Umelingana naye?
Sijalingana naye.
Sasa kwani uanze kubishana na mama mkwe wako, si utulie? Akienda toilet wewe muache. Akija huko akipika muache, kaza kumchungulia chungulia kumfuatafuata nyuma nyuma nini? Inakuhusu nini wewe? He? We Mkuria. Mkuria. Nini sasa?
Yaani unavyoongea hivyo nguvu zinaniishia. Yaani mimi huwa sisemi sana.
Wewe utakuwa na mapepo. Nakwambia yani wewe aposto anakuhusu, ukaombewe. Na nitamwambia kabisa aposto, katika miujiza yako ongeza mmoja. Kuna muujiza umejitokeza wa Kikuria.
Yaani mke wangu unanisema mpaka mimi yaani nasikia kabisa yani nguvu zinaniishia.
Atuzimie wote basi hiyo raha. Twende. Mwenyewe nimekuchoka vile vile.
Sasa ukizimia na mimi nikizimia nani anambebea mwenzake?
Tuzimie tuone kama utakula humu ndani. Nizimie siku hizi tatu kama hajakuacha ubi mkubwa wewe unamchukulia poa au?
Tatizo unanisema sana mimi mpaka moyo wangu unakuwa unagonga hati hit beat.
Na Kiingereza ukajua.
Hii
Hebu niache.
naomba kwanza unichujie hata machicha, chuja machicha.
Machicha nazi ngakuchujia wewe niache kwa babata kule.
Yaani inamaanisha kwamba nitunzie udhaifu wangu mimi. Maana yaani mimi yule pale, mimi sasa hivi si kweli mimi nimekusikiliza mke wangu. Maana
Na uelewe, so unasikiliza tu hivi hivi.
mimi sasa hivi nimekolea, nitakuwa mtaratibu. Akinituma mimi nitaenda.
Na deni la watu ulipe.
Deni nitalipa. Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi deni?
Ukaniulize mie.
Nitamuuliza pale dukani, kwani deni shilingi ngapi? Sasa deni shilingi nani 7,000 tu.
Unayo hapa hata buku umiliki.
Nitaenda kunyanyua matofali.
Sasa umesema kaiba hela yangu kwenye pochi.
Mimi nilikuwa na wazo jana. Nilikuwa na wazo kuchukua hela ya bi mkubwa kwa sababu si ndio nataka nimpelekee.
Mungu tena nikatoa hela za mama kwanza. Maana ya tatu kule ushindwe. Ushindwe kuchukua hela za mama.
Sasa unaenda kuzitoa za nini? Wewe? Hata sijapoa. Yaani moto ni ule ule. Sipoi.